Ifike mahali wazee wetu wamkalishe chini Haji na sio kumpambania kurudi kwamba aonekane kwamba ameonewa. Ninaposema Haji si kitu, kwa maana yangu ni kwamba ana mpati yake kwenye mpira, na kabla yeye ya kuingia kwenye soka, wakati yeye yuko Kariakoo anafanya shughuli zake nyingine, Simba na Yanga zilikuwepo. Umenielewa? Itafikia mahali hivi vizazi ambavyo vinakuja kila siku wanazaliwa watu wapya, tusitengeneze mazingira ya kumuonyesha Haji bila yeye soka la Tanzania haliendi, kwa sababu enzi za utawala wa Malinzi Haji alifungiwa. Umenielewa? Ni watu wangapi wamefungiwa? Shafi Dauda kafungiwa, kuna watu wamefungiwa maisha, yule kiongozi wa biashara kafungiwa maisha. Umenielewa? Kwa hiyo tusitengeneze mazingira ya kuonekana kwamba Haji ni bora kuliko mtu yoyote, kwamba Haji yuko juu ya mamlaka kuliko mtu yoyote. Hapana. Na tunaona kwamba hili swala linataka kuingizwa kwenye masuala ya siasa. Chonde, this is football. Hatuhitaji kuona kizazi ambacho kinakuja, ambacho ni sisi na wengine, karne nyingine ambayo inakuja, ije kuona soka la Tanzania linakuja kuharibiwa kwa sababu ya kisiasa. Sekta ya mpira ina mahali pake, siasa ina mahali pake. Tunawaomba wanasiasa wasilingilie hili varangati. Tunaliomba hili jambo lisiingiliwe. Kama mamlaka imesema Haji amepewa adhabu, kama Haji anaona ameonewa, mwambieni Haji akate rufaa, kwa sababu sheria ziko wazi. Kama anaona hawezi kukata rufaa, mwambieni akae kimya, aendelee kutumikia kifungo chake. Lakini tusitake kumfanya Haji aonekane ni bora zaidi kwenye soka bila watu wengine. Kila mtu ana mchango wake, waandishi wa habari wana mchango wake, viongozi wana mchango wake, mashabiki wana mchango wao. Kila mtu ambaye yuko kwenye familia ya mpira wa Tanzania ana mchango wake. Haji ni kama brother yangu, ni mtu ambaye kwa mahali moja ama pengine amenisupport mimi kufika hapa. Amesupport kwa upande fulani mimi kufikia hapa. Lakini hata yeye asingekuwa Haji pasipo Simba. Umenielewa? Kwa hiyo kuna wakati inabidi tuheshimu mamlaka yanazungumza nini. Haji hana kosa moja. Haji kashawaita waandishi wa habari takataka. Haji kashamkoromea mwandishi wa habari hadharani. Umenielewa? Haji kashagombana na watu tofauti tofauti. Kashifu watu tofauti tofauti. Hao watu wa Yanga leo hii wanaokaa vikao na kumpambania Haji, Haji ndo kawatukana takribani miaka kadhaa nyuma. Umenielewa? Wakati Haji yuko Simba. Umenielewa? Haji ndo huyo huyo alosimama akamkashifu Mwakalebela kwamba ana kilo 800. Umenielewa? Kwa hiyo Haji ana makosa mengi. Sasa badala ya kumkalisha chini, mimi ningeona busara ya wazee wangu ingetumika ni kwamba wangejaribu kumweka Haji chini kwa yale ambayo anayafanya, kamwambia bwana, huko ambako unaelekea sipo. Busara za watu wazima ni tiba, ni dawa. Kwetu sisi Wadigo tunasema busara za watu wazima ni tiba, ni dawa, unaweza ukapona. Umeelewa? Lakini pia watu wa Yanga wasiamini kwamba Haji ni Yanga. Haiwezekani mtu ana miaka 40.
Kwa nini? Kwa nini?
Na nukuu maneno ya Afande Sele ya Simba wa Morogoro, amesema hivi, tukiacha ujinga watu wa Yanga yani tukiacha ujinga watu wa Yanga wasije wakaamini kwamba Haji Manara ni Yanga, kwa sababu huwezi kumhamisha mtu timu ambaye ana miaka 40 akama timu nyingine. Na watu wa Simba tukiacha ujinga hatuwezi tukaamini kwamba Haji sio mwenzetu. Umenielewa? Watu wa Yanga wasiamini kwamba Haji ni mwenzao. Na sisi watu wa Simba tukiacha ujinga na watu wa Yanga wakiacha ujinga, sisi tuamini kwamba Haji ni mwenzetu. Haji ni mwanafamilia ya Simba.
Kwa hiyo Haji kwamba kwenye damu yake ni Simba.
Haji kwenye damu yake ni Simba damu. Hakuna, kuna vitu nisikilize.
Tupe sababu za msingi.
Unaweza ukawa na wapenzi 100 everyday ukabadilisha mapenzi. Huwezi kubadilisha mapenzi ya timu. Never ever. Haipogo duniani. Tuseme tu Haji amekwenda kutafuta riziki. Haji amekwenda kutafuta, kwa sababu Haji alishajijengea dunia yake na kusema kwamba mpaka unamuona Haji anaongea kwenye clip, anamwambia CEO Barbara kwamba Barbara, umenikuta Simba, nitakutoa Simba. Ina maana ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshajiaminisha kwamba yeye ni Simba, maisha yake yote ni Simba. Kwa hiyo ifikie mahali watu wamkalishe, watu wene busara kidogo, wazee wetu, hata wale ambao walikaa kikao, wamkalishe Haji, wamwambie anapokwenda sipo. Umeelewa? Kuendelea kujitutumua na kuendelea kuonekana kwamba umeonewa haisaidii. Akiona kaonewa Haji, mwambieni akate rufaa. Umeelewa? Akiona kaonewa, kama hawezi kukata rufaa, mwambieni akae atimize kifungo chake, atarudi kwenye soka. Na achukulie hii kama sehemu ya kujifunza. Umeelewa? Kila mtu ana mchango wake.
Pasipo hata Haji asipokuwepo, soka la Tanzania lipo, Simba na Yanga lipo. Tutaona kama Haji tarehe 6 asipokuwepo, wale mashabiki wa Yanga hawataenda Yanga Day. Tutaona kama Haji asipokuwepo, Yanga hawawezi kupata ushindi. Umenielewa? Kwa hiyo msitengeneze mazingira kuonekana mtu ni bora zaidi kwenye kitu fulani. Hizi timu zipo, zitaendelea kuwepo. Walikuwepo akina Kibadeni, walikuwepo watu kibao kwenye hili soka. Wengine sasa hivi ni wachezaji, ni marehemu. Umenielewa? Wengine walipambania na hizi timu. Timu zinaingia kambini kipindi hicho Simba haina chochote. Watu wanachangisha 500 500. Tukaitwa kwa matopeni freshi, lakini the end of the day leo tuko hapa. Kwa hiyo Haji anachotakiwa kufanya, mimi inawezekana mimi ni mdogo sana, na ni ushauri wangu na akili zangu ndogo, labda na ufikirio wangu ambapo umefikiria kuendelea kumfanyia vitu Haji ambavyo vinaonekana kwamba inaonekana kwamba yani kutengeneza mazingira ionekane kwamba Haji kaonewa, wala haimsaidii Haji. Sisi tunachoomba mamlaka ya TFF isiingiliwe na masuala mazima ya kisiasa. Acheni hii mamlaka ifanye kazi yake. Katika maisha nimefundishwa na mzee wangu Hassan Omar Rumba kwamba fanya vitu vyote kwenye maisha yako, lakini kitu kinaitwa nidhamu ni kitu cha hali ya juu sana. Nidhamu kwa mtu ambaye amekuzidi, nidhamu kwa mdogo, nidhamu kwa watu ambao mmelingana, nidhamu kwa mtu wa aina yoyote. Hiyo ndio silaha kubwa kwenye maisha. Hizi fedha, umaarufu ambao watu tunaupata na nini, ni vitu tu vya kupita. Haji leo analalamika kwamba watu tuna roho mbaya, tumefurahia swala la yeye kufungiwa. Haji aliandika ukurasa kumtaka Majizo amfukuze Jemedari Said kazi. Sijui umenielewa? Lakini leo hii watu wanaandika maandiko kuhusiana na yeye swala lake la kufungiwa, anaona ameonewa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Alafu ukimfanyia mwenzio jambo baya, ubaya unalipwa kwa ubaya. Yaani ukimfanya mwenzio jambo baya, aonekane ni mtu fulani asiyokuwa na jambo fulani, hicho kitu one day kitakuja. Kinachomwadhibu Haji ni matendo yake ambayo ameyafanya. Ana sehemu yake nzuri, ana hamasa zake nzuri, amepambana sana kwa upande wake kwenye swala la kuhamasisha, kwa masuala ya kuleta amsha kwenye soka, lakini linapokuja swala la nidhamu, hata huo uhamasishaji wake, hiyo nguvu yake, huo umaarufu wake unaonekana si kitu, kwa sababu huna nidhamu wewe. Hata kama rais wa TFF amekukosea, ndio ufanye hicho ambacho umekifanya. Ni kwa maana kwamba Haji tayari ameshajijengea kwamba yeye ana power kuliko yoyote. Hatutaki kuona hii nadharia. Kama yeye alipambana dhana ya kuonekana timu ya Yanga ni ya serikali na ikafutika, na watu wengine pia wanapambana, wanaonyesha kwamba kwenye mpira huu wa Tanzania mtu si chochote. Yaani huwezi kumweka mtu kwenye daraja fulani eti bila yeye soka haliwezi kwenda. Who are you by the Haji? Yeye ni nani kwenye hili soka la Tanzania? Ni mwanafamilia tu. Ni mtu ambaye amepambana na watu wengine wamepambana. Bila hata ya kuwepo yeye, Simba na Yanga zilikuwepo. Bila hata kuingia kwenye soka, Simba na Yanga zilikuwepo. Haji alikuwa mwanasiasa. Umenielewa? Akaingia kwenye soka, wakati huo yeye anafanya shughuli zake za kisiasa. Soka lipo, wachezaji wanakwenda uwanjani, wa mashabiki wanakwenda uwanjani, timu zipo. Sasa tusitengeneze mazingira tukalinajisi soka letu la Tanzania kwa sababu ya vitu kadhaa ambavyo kuna watu labda wanaogopa kumfesi Haji, kumwambia ukweli. Inabidi ifikie wakati kama unampenda mtu mwambie ukweli. Kuna mahali Haji anakosea, huo ndio ukweli, no doubt. Neno lake mwenyewe analipenda, no doubt. Kuna mahali Haji anakosea na inabidi akae chini ajirekebishe. Asitengeneze mazingira ya kuonekana kwamba anaonewa. Amekosea, na uzuri ni kwamba Haji amekiri kwa kauli yake kabisa mbele ya waandishi wa habari kwamba mimi nimekosea, naomba radhi. Umenielewa? Kwamba amelikubali kosa. Sasa tusitengeneze mazingira ya kuonekana eti Haji wangapi wamefungiwa na hatujaona vikao. Tanzania hii ina wasemaji wangapi? Ushe kumsikia Bumbuli kafungiwa? Ushe kusikia hata neno baya Bumbuli kaliongea? Ushe kusikia Bumbuli kagombana na mwandishi wa habari yoyote? Ushe kusikia Bumbuli kafanya yani? Na Anthony Nugaz alikuwepo Yanga muda mrefu. Ushe kumsikia kamtukana mtu? Kamvaa mtu mwilini, yani zile purukusha ushe kusikia? Wasemaji wangapi wapo? Kwa nini yeye?
Asitengeneze kwamba sisi tunamchukia, hatumchukii. Mimi binafsi, to be honest, mimi simchukii Haji. Ila matendo yake yanafanya watu wamchukie. Watu hawamchukii yeye binafsi, wanachukia anavyovifanya. Haiwezekani kila siku wewe watu wa midomoni, midomo mingine ni nuksi. Kwa hiyo Haji inabidi sometime akae chini ajiulize, yeye yule mtu mzima. Mtu mzima ukivuliwa nguo sharti uchutame, waungwana wa kustiri. Sio unavuliwa nguo unasimama unataka kukimbia, unaendelea kujidhalilisha. Kwa hiyo mtu mzima akivuliwa nguo ama mtu ukizuliwa nguo sharti uchuchame ili waungwana wa kusitiri. Sasa yeye badala ya kuchutama anasimama anakimbia, bado anaendelea kudhalilika. Mimi inawezekana ni mdogo sana kwenye soka la Tanzania, na yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye alizungumza kwamba huenda nikaja kuwa mrithi wake. Huyu ndo mrithi ambaye yupo na amemtengeneza, na yeye kwa kauli yake alisema kwamba namtabiria binti huyu atakuja kuwa mrithi wangu. Kwa hiyo hii ndo aina ya mrithi yule ambaye alimtabiri. Mrithi ambaye hawezi kugubika gubika mambo kwa sababu ya jambo fulani. Mrithi ambaye atasimama kwenye ukweli panapokuwa na ukweli. Mrithi ambaye atachutama atakapoona kwamba kuna mahali nimedhalilika, lazima nichutame, waungwana wanistiri. Mrithi ambaye atasimama kwa nguvu zake zote. Mrithi ambaye atapambana kwa ajili ya klabu yake pendwa. Simba ni pati ya maisha yangu, japokuwa mimi ni mfanyakazi wa Fountain Gate, lakini Simba ni pati ya maisha yangu. Yaani mimi nimeanza kuwa shabiki kabla ya kuwa msemaji wa Fountain. Na ili Fountain iende ndani yake lazima kuwe na huu Simba. Bado sina ukubwa huo wa kusema nitangaze Fountain peke yake bila ushabiki wangu. Nimejulikana na watu, nimepata kazi na watu kutokana na ushabiki wangu. Kwa hiyo ifikie mahali aje aambiwe ukweli. Tusimfiche fiche, tusimpake mafuta kutumia mgongo wa chupa. Ndugu yetu adhalilika, mkalisheni chini wazee wetu chonde, mkalisheni chini Haji, mumwambie anapokwenda sipo. Kuendelea kumpigania kuonekana kaonewa haisaidii. Achague mambo mawili Haji, aidha akate rufaa ama akae kimya asubiri adhabu yake ishe. Tunaomba pia watu wa kisiasa, ili jambo haliingiliani na masuala yoyote ya kisiasa, tusipeleke huko, hii iishi kama ambavyo ipo, kwamba hili ni kosa. Kila kitengo kina sekta yake, kila kitengo kina maamuzi yake. Maamuzi haya yamefanyika na kitengo cha TFF na kitengo cha maadili kutoka ndani ya TFF, lakini pia waziri wa michezo ndio mtu pekee ambaye anapingana vikali na suala zima la utovu wa nidhamu kwenye michezo. Siku ya usiku wa tuzo alilizungumza kwamba swala la kutokuheshimiana si jambo jema. Sasa kwa nini ionekane walivyofungiwa wengine ni sawa, alivyofungiwa Haji ni kwamba kaonewa? Ana makosa, tukikusanya makosa yote alofanyaje, si atafungiwa maisha yule? Yaani itaonekana hata akiona kashika mpira wa makaratasi apewe adhabu. Yaani hatakiwi hata kusoma gazeti, hatakiwi hata kuangalia mechi za marudio. Lakini watu wamekaa wameona miaka miwili ndugu zetu wakajifunze kufanya kosa si kosa. Kukubali kosa sio kama wewe ni dhaifu. Sometimes kubali kosa. Na yeye mwenyewe alishakubali. Mbona mambo yako hadharani? Yaani yeye mtuhumiwa akakubali kwamba jamani mimi nimekubali, nimekosea. Na alitangaza alienda kwa rais akanywa juisi. Hivyo wewe waweza kwenda kwa rais ukanywa juisi wewe? Yaani wewe nani? Sawa ulienda, uliambiwa utangaze. Kwa hiyo kuna vitu inabidi avipunguze. Watu, nilisoma andiko moja la Ally Kamwe, alisema kadri unavyoendelea kujiona hodari. Sijui nikutafutie ile andiko kidogo. Sijui nikutafutie. Naona umechoka.
Hapana, unatupa madini, madini, madini.
Acha nikutafutie andiko la my brother, moja kati ya mchambuzi ambaye
Ana mambo mengi
hana mambo mengi na ni mchambuzi ambaye anaelewa nini ambacho anafanya.
ambacho
Hana mambo mengi, kijana mdogo ambaye kuna ukweli atasimamia ukweli. Yaani yeye ni fact juu ya fact. Subiri nilisome ili andiko la Ally Kamwe,
mzee wa mambo 10.
mzee wa mambo 10, na tumehamisi kweli kweli. Subiri nikusomea andiko la Ally Kamwe. Anasema ili hapa. Nili screenshot.
Yeah.
Yeah, ili hapa.
Anasema kadri unavyozidi kuonyesha uhodari wako ndio upumbavu wako kudhihiri.
Hili andiko lina maana kubwa sana.
Ngoja mu screenshot.
Nime screenshot na nimepost. Hii nimepost kabisa kwenye peji yangu. Umenielewa? Kadri ambavyo unaendelea kuonyesha umahiri wako ndivyo upumbavu wako unaendelea kudhihiri. Hili ni andiko la ndugu yangu Ali Kamwe, lina maana kubwa sana. Kwa hiyo inabidi ifikie wakati kuna mahali utakiwa kuonyesha mabavu, chutama, watu wa kustiri shehe. Kwa hiyo msaidieni Haji, mwambieni hivi, akiona ameonewa na TFF aende akakate rufaa. La hasha, akae kimya, asubiri adhabu yake imalizike. Wazee wetu ni wazee wenye busara sana. Sitaki kuwajibu wazee na waheshimu sana, maana mimi ni binti, nimezaliwa, inawezekana mimi ni mtoto mdogo sana, hata ubwabwa wako haujanitoka bado. Lakini kikubwa ni kwamba ningeona jambo la busara limefanyika zaidi, wangemuita Haji wakamprise, lakini sio kuendelea kumchochea aonekane kwamba ameonewa. Haji ya kuonewa, na kilichofanyika ni kitu ambacho kimemstahili kwa wakati sahihi. Adhabu yake imemstahili, labda kwenye fedha at least wampunguzie hata wamwekee milioni 5, lakini kwenye miaka sisi tunaomba aongezwe na viboko pale, akiingia akitoka viboko mpaka adhabu inaisha.